Natoa angalizo kwa yule ambaye kwamba mathalan amesilimu lakini ana dada yake, kaka yake, mama yake, mjomba na kuendelea, sio Waislamu, lakini anaishi nao nyumba hiyo moja. Je, kuwa hivyo ina maana sheria inakuruhusu siku ile wakipika wanasherekea Christmas, mwaka mpya, sawa, mama kakuletea, dada kakuletea, je, nitakubali kile chakula au la? Mama huyu shekhe, sasa nikimkatalia mimi na mama hatutoelewana shekhe. Labda nikuulize swali kabla sijasema, kati ya mama yako na Allah watakiwa umfuate nani? Vizuri kabisa. Sasa pale wakati unaletewa, unatakiwa utumie hikmatan wa mauidha, umueleze mzazi, umueleze ndugu yako, umueleze rafiki ya kwamba wea, siku nyingine nitakula chakula chako, lakini Christmas na mwaka mpya hii kwangu shekhe haifai, ni haramu, msamehe shekhe. Hii inamaanisha ya kwamba sio moja kwa moja hatufai kushirikiana na wasiokuwa Waislamu. Hapana, yale yanayopingwa kushirikiana nao ni katika yale mambo ya kiimani, wewe hufai kushirikiana nao. Ya kwamba leo ukajisikia tu bwana, rafiki yangu ni Mkristo, tumeshibana sisi marafiki, wacha leo Jumapili enda kanisani na mimi nampa kampani naenda kanisani. Wafika kwenye benchi, Yesu ni wangu ni wa wewe. Hayo ni masala ya kiimani, hufai kwenda. Bila shaka nafikiri mmenielewa.